Watu wengine wamelitafsiri kwa njia tofauti. Kuna hili dini inaamini ya kwamba mwanadamu anapokufa ameenda kwa muda fulani. Kwa hivyo inafika kama miezi 3, wanaenda wanashika kama ni sima, wanasema ya kwamba wanakula na yeye. Kuna wale wengine wanaamini ya kwamba yeye yule ambaye amekwisha kulala ama kufa, yeye anaendelea kusunguka hapa juu tu akiwaongelesha ya kwamba nitarudi. Lakini Biblia inasema nini? Biblia inasema tangu mwanzo uwazi uliingia katika mahali kulikuwa patakatifu. Kifo iliingia. Kwa hivyo wakati kifo imeingia kwa mwanadamu hakuna kulivasi. Hiyo sasa tunaachia mipango ya Mungu. Yeye ndiye ako na uwezo. Hakuna pastor atapreach ya kwamba niko na uwezo wa mtu fulani alikuwa mzuri kiasi hii ama alikuwa mbaya kiasi hii. Hiyo kazi tunamwachia Mungu. Hata mapastors wale wamehitimu hawana uwezo wa kuanza kuhubiri mtu mwenye amelala kutoka kwa hii dunia ama amekufa. Ndiposa leo hii tumekuja hata tumeona ya kwamba tukipewa miaka na wale ambao tumeangalia angalia, Biblia inasema miaka ya mwanadamu kuishi ni 70, lakini utakapoishi hiyo miaka itakuwa ni shida, itakuwa ni taabu tupu, magonjwa. Tuseme kama familia, wale ambao wameoana wameanza kutafuta kama kazi, ameng'ang'ana, amesoma, acha huo amefika miaka 35, amepata kazi, lakini ameona mshahara wake bado si mzuri, ameongeza tena halali usiku na mchana ili aweze kuingia kiwango kingine. Kitambo afikie masters, ameachiliwa mshahara mzuri, anaanza kutumia mshahara mzuri, magonjwa yameanza kuingia, pressure ndio hii, anaanza kukimbia na miaka 55 kuingia hospitali usiku na mchana, yuko kazi ile nzuri amepata, lakini anaendelea kung'ang'ana, unaambiwa ya kwamba vyakula fulani hutumii. Kwa hivyo mnaona hii dunia si nzuri. Wale ambao wako na fedha pia wanang'ang'ana, wale ambao wako chini kifedha wanang'ang'ana kuishi, lakini matumaini yetu, yule Mungu ambaye alituumba ako na matumaini kwetu. Kazi yetu sisi binadamu ni kuhubiri mioyo yetu iweze kuwa misafi kila wakati. Kila wakati tujitayarishe, chochote huenda kinatokea. Kwa hivyo saa hii hatuhubiri kwa yule amelala, tunajihubiria sisi wenyewe na wale ambao wamebaki wako hai, ili maisha yetu yaweze kutengenezwa vile mapenzi ya Mungu inasema. Kwa hivyo Biblia inaweka wazi ya kwamba katika kitabu cha Ecclesiastes inasema, ukisoma chapter ya 12 mstari wake ni wa ule wa 7 unasema, and the dust returned to the ground it came from. Kwa hivyo hii miili wakati imelala inarudi kwa mafumbi, mahali Mungu alitushika akaanza kutengeneza, akatutengeneza kutoka kwa yale matope, tukawa tumepewa pumzi na yeye mwenyewe. Kwa hivyo mtu anapolala pumzi inaenda wapi? Inarudi kwake mwenyewe. Kwa hivyo ndio nilianza kusema ya kwamba kuna tafsiri za wasomi wengine wameanza kusema mtu huyu amelala, ameenda kwa kiwango fulani, kwa muda fulani, tena atarudi. No, tunataka kufuata mipangilio yake Mungu. Sisi wale ambao tuko hai, kazi yetu ni nini? Ndio ninasema ya kwamba wale ambao tuko hai, hii muda ambao tumepewa tuitumie vizuri. Wacha kusengenya mtu. Yaani unasengenya mtu mpaka ukikula sima yako unaweka, ukiendelea kusema yule mtu ni mbaya, sima inaingia kwa mdomo. Yule mtu acha nifanyie vizuri, sima inaingia na chai. Yaani kazi hiyo Mungu haitaki. Anataka tutengeneze mapito yetu, tuwe watu ambao tunamtegemea huyu Mungu, maana chochote katika hii maisha huenda itendeke na hatufahamu. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba wakati sasa mwanadamu amerudi kwa mafumbi, mwishowe atakaporudi, kuna watu wawili ambao wataenda kulala katika mavumbi. Enda ulale ukiwa mwenye dhambi ama mwenye haki. Na hiyo tulisema ya kwamba hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe anajua. Mwanadamu, hakuna mwanadamu ataweza kuhubiri juu ya mtu amelala ati alikuwa na kiwango fulani cha uzuri. Wakati tunasoma Ufunuo 21 mstari wa 4 nasema wakati atarudi atakuja kufanya nini? He will wipe every tear from their eyes. Yeye peke yake ndiye atakuja kufuta machozi kwa wale wapendwa wamekwisha kulala. Kwa hivyo hata sisi tubebe, tunasema tunaenda kufariji watu wenzetu, haitakuwa ya muhimu. Kile cha muhimu ni jinsi gani tumejitayarisha. Wale ambao wamekwisha lala, wamelala wapi? Mungu ndiye anajua wamelala upande gani.
So kazi yetu na sisi ambao tuko hai, wakati Mungu atarudi, atakuja kupangusa machozi ya kina nani? Maana Mungu hataenda kupangusa machozi mtu mwenye aliasi sheria yake. Huyu atamuweka kando. Hii tuelewane vizuri, because Biblia inasema the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Sasa hawa wenye wamepokea maisha ambao walikuwa wamelala lakini watafufuliwa mara ya kwanza kumlaki Yesu mawinguni, ndio watakuja kufutwa machozi na Mungu mwenyewe. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death. Kwa hivyo mauti Mungu ataenda kuyafunga kwa wale ambao wamequalify ama wameitwa watoto wa Mungu. All mourning, all crying, all pain, for the orders of things has passed away. Kwa hivyo jioni ya leo tunapotoka, tutoke na jambo fulani. Yesu anarudi kwa hii dunia, na atakaporudi, hata wale ambao walirudi mahali alituumba wakiwa wanamwamini Mungu watafufuliwa kumlaki Yesu mara ya kwanza. Kwa hivyo wale wengine ambao hawakuwa wanatii sheria za Mungu wakiwa walikuwa wamekufa, Mungu atawaamusha mara ya pili na wataenda katika hukumu ya kuenda kuingia katika moto wa milele. So hiyo ndiyo inakuwa swali kubwa wakati tunaishi kwa hii dunia. Mipango yetu katika familia ni gani? Hiki kizazi kimekuwa kipotofu. Watoto wameingiliwa na yule mwovu shetani. Watu wazima tumeingiliwa na mwovu shetani. Unapoingia nyumbani kwako, unapoanza safari kwako, unapoingia katika ibada yako, unafanya uhusiano wako na Mungu jinsi gani? Because karibuni huyu Mungu ambaye atakuja kufuta machozi atakuja. Si kama mimi nitaisongea ya kwamba kesho nitaingia mahali fulani lakini nisifanye. Huyu Mungu lile jambo ameweka katika Biblia, hakuna shortcut, ni hivyo atarudi na atakuja kufuta machozi wale ambao wamepewa. Kwa hivyo ndugu Eric, kifo si kitu tunasema ni kawaida. Uhusiano huu unapotoka ni mpaka Mungu arudi. Ndio tunasema ya kwamba mambo ya kifo si kitu unasema hii ni kawaida, tulianza kusikia tangu mwanzo wa Edeni mpaka saa hii hivi. No, hii inapeana gabu mzima, lakini wale ambao tunalia tukiwa ndani ya Kristo kuna matumaini. Hilo ndio inanifurahisha. Wale ambao tukiwa ndani ya Kristo tukilia tuko na matumaini. Mungu wetu aweze kubariki hili neno.
Amen.
Na Mungu aweze kuwabariki nyote.
Amen.
Ningeomba tuweze kuomba. Asante Mungu tena kwa jioni ya leo, umeturuhusu tumeweza kusoma Biblia yako ambayo ni maandiko matakatifu kwa ndugu yetu Eric na familia yao. Tunawaombea mema wanapoendelea kuwa na hii shughuli ya kutayarisha mazishi ya mpendo wao. Mungu, wewe ndio kiongozi wetu, sisi ni binadamu, hatuna mwelekeo, bali tutoe mwelekeo kwako. Tunaomba shughuli yeyote ambayo itaandaliwa kuanzia leo hadi ile siku, tunaomba malaika wako na Roho Mtakatifu aweze kuingilia katika hii shughuli yote. Wale wote ambao wamekuja kufariji na kuweka maombi katika hii nyumba, tunawaombea uweze kuwafariji katika mioyo yao. Bariki familia zao mahali popote wanapita, wanapoamka, wanaporudi kulala. Pia Mungu uweze kutayarisha zote kwa ajili ya kurudi kwako. Zaidi ya yote, kumbuka majina yetu katika kile kitabu cha uzima wa milele. Ni ombi letu kwa Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Asante.